Victoire Ingabire ana ndoto ya kuiona Rwanda iliyo huru na ya kidemokrasia. Lakini kiongozi huyo wa upinzani anasema nchi yake bado iko mbali sana na utimiaji wa ndoto hiyo.
That is the big problem.
Hilo ndilo tatizo kubwa.
If you are in opposition, they accuse you to be the enemy of the country, but you are not the enemy of the country.
Ukiwa mwanachama wa upinzani, basi unatuhumiwa kuwa adui wa nchi, lakini sisi sio maadui wa nchi.
Lakini kimataifa, Rwanda na Rais Paul Kagame hawana sifa ya utawala wa ukandamizaji. Kagame anasifiwa kama mtu ambaye pamoja na kundi lake la waasi walikomesha mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Karibu Watutsi na Wahutu wenye msimamo wa wastani wapatao 800,000 waliuawa katika muda wa siku 100 tu tangu wakati huo. Amesifiwa kwa uongozi wake wa maono na kuleta utulivu katika taifa hilo.
Rwanda ist bekannt als Afrikas Vorzeigeentwicklungsland und Kigalis makellose Straßen und Wolkenkratzer spiegeln eine modernisierte Wirtschaft und fortschrittliche Gesellschaft wider.
Rwanda inajulikana kama nchi ya mfano wa maendeleo barani Afrika, lakini dhana na uhalisia viko mbalimbali kabisa kuliko wengi wanavyofikiria.
Aber Wahrnehmung und Realität liegen weiter auseinander, als viele glauben.
Wakosoaji wa Kagame wanasema taswira ya Rwanda imesanifiwa na inaficha ukweli wa kutisha.
Kagames Kritiker sagen, Ruandas Erscheinungsbild sei kuratiert und verstecke eine dunkle Wahrheit.
Ingabire ndiye mwanamke wa kwanza aliyejaribu kugombea urais dhidi ya Rais Paul Kagame. Mwaka 2010 alirejea Rwanda kutoka uhamishoni nchini Uholanzi ili kushiriki uchaguzi wa rais, lakini jina lake halikuwekwa kwenye karatasi za kura.
We have to convince the government that it is time to open up political space in Rwanda.
Lazima tuishawishi serikali kwamba Rwanda pia inahitaji kuruhusu uhuru wa kisiasa.
This is why I decided to leave my husband and my children and come inside the Rwanda.
Ndio maana niliamua kumwacha nyuma mume wangu na watoto wangu kurudi Rwanda.
Of course, it was not easy for my husband, for my kids, left them behind.
Hii haikuwa rahisi kwa mume na watoto wangu. Baada ya kurejea nchini mwangu, walinitupa gerezani na nilikaa huko kwa miaka 8.
And when I come back to my country, they put me in prison. I spent 8 years in prison.
Kama mmoja wa wakosoaji wakuu wa Kagame, ametuhumiwa kwa kuhatarisha usalama wa taifa na kuyabeza mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Ingabire amekanusha tuhuma hizi mara kwa mara akisema ni za kubuni na zinachochewa kisiasa. Hata sasa anatuhumiwa kwa kutangaza kile kinachoelezwa kuwa kundi la kigaidi. Katika mahojiano na DW, Ingabire alikanusha madai hayo. Lakini sio yeye pekee anayedai kunyanyaswa na kukandamizwa na serikali. Bernard Ntaganda, mwasisi wa chama cha upinzani cha Social Party Imberakuri, amekwisha kamatwa mara tatu. Anasema Rwanda ina njia ndefu kuelekea kwenye demokrasia.
I don't say that Kagame is a dictator, but his regime is dictatorship.
Sisemi kwamba Kagame ni dikteta, lakini utawala wake ni wa kidikteta.
In Rwanda, we have no independent media.
Rwanda haina vyombo huru vya habari. Hakuna majadiliano ya wazi kuhusu siasa.
We have no political space. So if there is no opposition party, how can you say that Rwanda is a democratic country?
Ikiwa hakuna vyama vya upinzani, unawezaje kusema kwamba Rwanda ni nchi ya kidemokrasia?
Ntaganda na Ingabire wanaweka wazi kwamba wamejitolea pakubwa katika mapambano yao ya kuleta uhuru wa kidemokrasia katika taifa lao. Ingabire anasema baadhi ya wafuasi wake wamefungwa na msaidizi wake mwenye umri wa miaka 30 Anselme Mutuyimana aliyefariki dunia Machi 2019 alipoteza maisha katika mapambano.
I received a call from one member of my political party who told me that they found his body in the forest.
Nilipata simu kutoka kwa mwanachama wa chama changu cha siasa. Aliniambia kuwa maiti yake waliikuta msituni.
I did not understand it.
Nikasema hapana, pengine unazungumzia mtu mwingine lakini sio Anselme.
I said, no, you talk about maybe about someone else, but not about Anselme. But yes, he's killed.
Akasema ndiyo, ameuawa.
It was difficult to accept, to understand.
Ilikuwa vigumu kukubali ukweli huo mpaka leo. Najiuliza kwa nini? Kwa nini yeye?
Until today, I'm asking why.
Kwa nini wamemuua?
Why him? Why they killed him?
Uchunguzi juu ya kifo cha Mutuyimana bado unaendelea kubaini waliohusika na kifo chake. Ingabire anataka haki kwake na kwa Wanyarwanda wote.
I have to struggle for my people. I have to struggle for the democracy in my country because I know that we need it.
Lazima nipambane kwa ajili ya watu wangu. Lazima nipiganie demokrasia nchini mwangu kwa sababu tunaihitaji.
Hana hofu ya kukamatwa au hata kuuawa, anasema Ingabire ataendelea kupigania ndoto yake.